Sina Dev umekuja na idea poa, idea ya kwamba wavae mask na wavae na hizo mapolo, hizo ma bodysuit zao, hizo ma t-shirts, kwa sababu wajua vile huwa mwaenda kule mkiwa mmevaa yale mashati yenu tayari mnajulikana tu nyinyi ni maofisa, si ndio? Lakini hiyo imekuja ni idea mzuri sana. Na idea ingine Elvis amesema kuwa atawapitishia sehemu ambayo wakipitia kule hawataonekana na hao watu wengine. Sasa jamani, kitu ambacho nahofia sana hapa, sijui pia nyinyi watu wangu mmeona, Elvis ameogopa, amesema nitawasaidia na information, lakini ati kwenda wapi? Anauliza kwenda wapi kwa sababu anajua vile kule kunakaa. Anajua vile kule kunakaa na anajua yale aliyoyapitia kule, na hivi vile amepeana hizi information, anajua kitakachomkuta kule jamani. Na sasa watu wangu, mimi nikiuliza, ni sawa Elvis? Baby, I'm recording. Just go close the door.
Time.
No, close the door.
All the time.
You want to go to the toilet?
Yeah.
Okay, come on.
Okay.
Aya, sasa tukiangalia Elvis yuogopa kwenda huko. Elvis yuogopa kwenda huko kwa sababu yale yaliyokomkuta. Na sasa je, yani mnaonaje, ni sawa akienda na wao ama yeye awaoneshe kisha yani hata sijui mission ikianza siende kule, kwa sababu isije ikawa unaokoa mmoja unapoteza tena mwingine. Unaona? Kwa sababu ile wakati simuliona vile ilikuwa walienda kuokoa Shampe, Elvis ndio huyo akaenda, Njagi ndio huyo akaenda, si mnaona? Yani hata sijui hapa, kwa sababu unajua ama tuzidi tu, lakini hakuna kinachomshinda Mungu, tuzidi tu kumwombea Elvis kiasi cha kwamba hata akienda wasimuone wala asipatikane na kitu kibaya, kwa sababu unajua akipatikana watamfanya nini ule, unaona? Sasa tuombe tu Mungu hayo afanye mambo yake na azidi kufanya mambo yake jamani, kwa sababu hii mission si ya mchezo na si kuzuri, ni kubaya watu wangu. Yaani nimekuja tu hapa kuwasihi, tafadhali tuzidi tu kuombea hao watu na tuzidi kuomba, kwa sababu inabidi tuzidi kuomba zaidi, yani tuzidi kuomba zaidi, kwa sababu sasa vile mission imeshaanza tayari hivi, na ndio Mungu awalinde awaongoze, kwa sababu maombi ambayo tunafaa kuomba ni ile maombi ya nguvu sana, kwa sababu hata Biblia inatuambia the kingdom of God suffered violence and only the violent take it by force. Unaona? Sasa hapo ndio tutumie nguvu kwa maombi na imani sana, kwa sababu devil apate kile alichopoteza, kwa sababu Mungu pia alituambia I will restore what the locust and the cankerworms have eaten. Sasa hii vitu yote ambayo devil amepoteza, let them be restored this week. Kwa hii mission, devil has to possess what belongs to him. Na Mungu awalinde hawa wote ambao pia wataenda kwa hiyo mission, Mungu awalinde warudi wakiwa wote na wakiwa wako sawa, si ndio watu wangu? Ni sawa jamani, mbarikiwe na tuzidi kuomba pamoja. Nawapenda sana. Kama huja subscribe, kindly subscribe, like the video, drop your comment, pray for these guys as well. Sawa, nawapenda sana na Mungu awalinde.